Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Ukatuhudumie usiku wa leo. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. TAG Victory Temple Kagongwa, tunampenda Bwana na tunapenda wageni. Bwana asifiwe. Basi naitwa mchungaji na mishonari Emmanuel Kitaly. Niko hapa Victory Temple, tunatumika pamoja na watumishi wa Mungu wenzangu, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema ya kuweza kufanya ibada ya mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Hii ni ibada ya pekee sana, ni ibada ambayo nilisubiri kwa siku nyingi na nilitamani niweze kuishiriki, na kweli Bwana amenipa neema hii. Kwa hiyo namtukuza Bwana na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba tuingie kwenye neno la Mungu kabla tujaingia kwenye usiku wa matamko. Mwambie jirani yako leo ni usiku wa matamko.
Usiku wa matamko.
Usiku wa matamko. Ehe, na kama haujui umekuja kufanya nini, basi masomo haya yanayotaka kufundisha kwa ufupi yakusaidie kile ambacho unapashwa kukifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumekuja kwenye ibada hii ya maombi ya mkesha wa kuingia mwaka mpya kwa ajili ya mambo makubwa kama matatu. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia kutoka tumeingia mwaka huu 2023 na hata tunamaliza. Lakini jambo la pili ni kumweleza Bwana kwamba sasa tunajipanga kwa majira mapya, tunajipanga kwa yale ambayo yamekusudiwa mbele. Na jambo la tatu kubwa, tunaenda kuutamalaki na kuumiliki ule mwaka. Haleluya.
Amen.
Asubuhi nilisema ya kwamba mwaka kesho uwe ni mwaka ambao tutauongoza sisi, sio huo utuongoze sisi. Haleluya. Kwa hivyo jiandae vizuri. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6, maandiko yanatueleza pale neno la Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hebu sema, na roho ya Bwana atakujia kwa nguvu,
Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu.
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu, naomba ulibariki neno hili likatufae katika siku ya leo na kutugeuza kuwa watu wengine katika jina la Yesu. Amen. Hii ni habari ya Samuel alipomtia mafuta Sauli awe mfalme kwa taifa la Israeli. Ni habari ambayo inasisimua sana. Kipo kisa kimoja ambacho kinaeleza kwamba alikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa akiitwa jina lake Kishi. Baba huyu Alikuwa ana mifugo na mifugo wake wakapotea, na kijana aliyekuwa anaweza kusaidia kazi za nyumbani alikuwa ni Sauli. Alikuwa ni kijana ambaye anajituma, kijana ambaye anajiamini, ni kijana ambaye maisha yake anawaza kuwa mfugaji na mkulima na mambo mengine, hawazi kingine chochote ambacho labda angeweza kukifikiri. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye anaongoza maisha ya mwanadamu, Mungu kwa kuwa anayafahamu maisha ya mwanadamu, alitumia tukio la kupotelewa wale punda kwa sababu alikuwa anamtaka Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baada ya punda kupotea, baba yake akamweleza Sauli kwamba hebu nenda kawatafute. Ukisoma hii sura ya 9 utaona, nenda kawatafute punda, na utakapowapata, mzee Kishi anamwambia utakapowapata uwarudishe nyumbani, maana ni wanyama ambao wanatusaidia sana kwenye maisha yetu ya ukulima na mambo mengine. Biblia inasema kijana Sauli akiwa anamtii baba yake akaondoka na msaidizi wake ama mfanyakazi mwenzake, wakatoka kwenda kuwatafuta punda. Lakini nyuma ya mambo, hebu sema nyuma ya mambo, Mungu alishamwandaa nabii Samuel. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwandaa nabii Samueli akamweleza ya kwamba nitakuletea mtu kesho ambaye huyo mtu ninataka umpake mafuta awe mfalme wa taifa la Israeli. Halo? Halo? Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kumwambia Samueli nabii, Samueli akajiandaa vizuri, na nitakaa naye katika chumba maalum, chumba cha juu. Nitakuwa kule na mtaandaa posho nzuri, ile posho ya heshima, huyo tutamtengea, na mimi nabii nitakula pamoja naye. Wakati huo hayo yote yanaendelea, Sauli ana mawazo ya kuchunga, ana mawazo ya kutafuta punda, ana mawazo ya kutumika kwa baba yake, hana mawazo mengine yoyote. Mwambie jirani yako, yale unayoyawaza sio ya Mungu anayoyawaza kwako.
Leo unayowaza Mungu.
Ukiweza gonga naye, mwambie yale ya Mungu anayoyawaza ni makubwa kuliko ya kwako. Anasemaje? Mwambie ninaanza kukutabiria jioni leo. Mwambie naanza kukupa unabii jioni leo. Mwambie nakupa habari njema jioni leo. Haleluya, haleluya. Yale ambayo unayawaza, yale ambayo unayafikiri, sivyo Mungu anavyofikiri. Usije ukajidharau. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu ambaye umebeba vitu vikubwa vya kimungu. Wewe ni mtu ambaye una hatima kubwa katika maisha yako. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Unaona anafanana kama Mungu anavyomuona au unamfananisha kama wewe unavyomuona? Sije ukamdharau mtu. Ameibeba hatima. Haleluya. Nimeibeba hatima. Haleluya. Nimekuja jioni leo kusema na wewe, hili ni neno la kinabii ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema Sauli hakuwa anaelewa kinachoendelea, akaanza kutafuta siku ya kwanza. Hawakuona punda. Katafuta hakuna kitu. Katafuta hakuna kitu. Akamweleza kijana, sasa sikiliza, imekuwa ni siku nyingi tunatafuta na baba yangu ataanza kutuwazia sisi na sio punda tena. Haleluya. Lakini yule kijana akamwambia bosi, sikiliza, hatuwezi kurudi hii safari hivi hivi. Katika mji kuna nabii. Huyo nabii akienda kuuliziwa mambo huwa ana majawabu ya mambo. Waonaje twende tukamuulize nabii ya kwamba safari yetu ni vipi, turudi nyumbani Nimekueleza jioni leo iko madhabahu moja hapa Victory Temple. Tumekuja kuuliza habari zetu, tumekuja kuuliza habari zetu, tumekuja kusema shida zetu, tumekuja kutamka matamko, tumekuja kuuliza jioni leo. Tutakaposema tutapokea majibu yetu. Sauli alikuwa hana wazo, alikuwa hana wazo kabisa, lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya yule kijana kumshawishi, baada ya yule kijana kumwelekeza, akakubali wazo. Nimekuja leo kukushawishi, nimekuja leo kukufungua ufahamu ya kwamba ndani ya mawazo ya Mungu liko jawabu la maisha yako. Ni kweli umeteseka, ni kweli umehangaika, ni kweli umelia, ni kweli una uchungu, ni kweli ulikata tamaa, lakini jioni leo kwa Bwana liko jawabu. Haleluya! Tunapomaliza huu mwaka na kuingia mwingine, tambua ya kwamba liko jawabu mbele za Bwana. Haleluya! Mwambie jirani yako, umekuja kuuliza kwa Bwana ama umekuja kukesha? Mwingine anataka kuweka CV kwamba na mkesha wa 2023 nilikesha. Mwambie jirani yako, hapa tukuja kuweka CV, hapa tumekuja kwenye madhabahu. Haleluya, haleluya. Hatukuja kuweka historia kwamba mwaka jana nilikesha na mwaka huu nimekesha. Tumekuja kutamka maneno kwenye madhabahu, majibu yaweze kutokea. Tumekuja kusema kwa habari ya hatima zetu, kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya biashara zetu, kwa habari ya ofisi zetu, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya mifugo, kwa habari ya elimu, kwa habari ya huduma. Tumekuja kwenye madhabahu kuuliza habari. Haleluya. Mwambie jirani mguse, mwambie jirani iko habari njema leo, iko habari njema leo. Madhabahu inakwenda kutoa majibu leo. Haleluya. Unaweza kushangilia Yesu kwa makofi. Maandiko yanasema ya kwamba Sauli alipopokea mawazo akamweleza kijana huyo nabii tunakwenda kwa namna gani? Akamwambia usijali Bwana, tunaweza tukabeba zawadi yoyote. Asema sasa hatuna, tumemaliza. Asema kilichobaki kidogo twende nacho kwenye madhabahu. Haleluya, twende nacho kwenye madhabahu tukamweleze kwamba tuna changamoto. Wakakubaliana, wakashikamana kwenda katika mji ambao nabii alikuwepo. Biblia inasema walipofika wakakutana na nabii. Nabii akaanza kuwaeleza, nyie habari zenu ninazo. Haleluya. Nataka nikueleze habari yako leo iko hapa kwenye madhabahu. Habari yako iko hapa kwenye madhabahu. Hautakuwa na haja ya kujieleza sana, hautakuwa na haja ya kusema sana. Habari zako zote Yesu anazifahamu. Alikuona kabla hujawaza kuja kwenye ibada hii. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema baada ya hapo nabii akamweleza kwa habari ya wale punda unaowatafuta, hilo usiogope, baba yako ameshazipata. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ujio wako hapa ni zaidi ya kile ambacho umekiitia. Liko wazo la Mungu linakwenda kuumbika tena kwako, sema amina. Liko wazo la Mungu jioni leo, liko wazo la Mungu usiku wa leo linakwenda kuumbika tena. Yale makusudi ya Mungu, ile kusudi la kuzaliwa kwako, kusudi la kuokoka kwako, kusudi la kufahamu kanisa la Victory, hilo kusudi leo linakwenda kuzaliwa tena kwa jina la Yesu, na hakuna wa kuzuia, sema amina. Na hakuna wa kuzuia, sema amina. Hakuna wa kuzuia, sema amina. Haleluya. Maandiko yanaeleza, nabii akamweleza, sasa rafiki, sikiliza, hautaondoka leo, maana unabii sio punda kupatikana. Huo sio unabii. Unabii ni Mungu amekusudia kukutumia kuwa mfalme, kuwa kiongozi kwa taifa la Israeli. Na leo Mwambie jirani yako majibu ya Mungu yana mchakato. Mwambie majibu ya Mungu yana mchakato. Mpe hongera kwa kufika kwenye ibada, mwambie hongera sana. Umeendelea kuwa kwenye mchakato na mbingu zinachakata kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Nasema mbingu zinachakata kwa ajili yako. Mchakato unaendelea. Kwamba nabii akakaa naye. Sasa sikiliza mstari ule sura ya 9 mstari wa 27, alafu tunaingia sura ya 10. Tusome ile habari kidogo alafu baadaye nikueleze. Sura ya 9 mstari wa 27, Samueli wa kwanza. Maandiko yanasema hata walipokuwa wakishuka kuelekea viunga vya mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi wako atangulie. Naye akatangulia. Haleluya. Wakati Mungu anataka kufanya kitu na wewe, hata jirani yako uliyekaa naye hawezi kuelewa. Huo ni mchakato wa kibinafsi. Haleluya. Huo ni mchakato wa kibinafsi. Mungu alipotaka sasa kuanza kutekeleza, nabii anamwambia Sauli, mwambie kijana wako atangulie mbele, kwa sababu hapa sio swala la kushikamana tena, ni swala la mtu na Mungu. Kila mtu anatembelea nyota yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, nitatembelea nyota yangu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sema mashetani hayataigusa nyota yangu tena. Wachawi na waganga hawatagusa tena. Washirikina hawatagusa tena. Hatima yangu hawataigusa tena. Nitakwenda mwenyewe, nitapokea mwenyewe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kijana anatangulizwa mbele, mzee ondoka. Mchakato wa mbinguni haukuhusu wewe, unanihusu mimi. Jioni leo ninasema na mtu ambaye mchakato unamhusu. Yuko mtu ambaye mchakato wa mbingu unamhusu hapa? Yuko ambaye mchakato wa Mungu unamhusu hapa? Nasema mchakato wa kimbingu unakuhusu jioni leo. Kama kuna mtu umemuomba kusindikize hapa, safari ya kusindikizana imeisha, mwambie atangulie mbele. Haleluya, haleluya. Mwambie rafiki, tangulia mbele. Nataka nipate mchakato wa kibwana hapa, mchakato wa Mungu hapa. Nataka nipokee cha kimungu hapa. Mwambie ni kweli tuko pamoja, ni kweli tumekaa pamoja. Wakati ukifika, tangulia mbele. Haleluya, haleluya. Wakati anatangulia mbele, wewe unabaki na madhabahu inaanza kushughulika na wewe. Nataka ishughulike na magonjwa yako, ishughulike na umasikini, ishughulike na tabia mbaya, ishughulike na tamaa, ishughulike na yale mazito, ishughulike na mzigo ambayo imekutesa. Yesu leo ashughulike na wewe. Haleluya. Ni usiku wa matamko. Haleluya. Kama hauna matamko ya kutamka, nataka nikueleze, mbingu zinasubiri, mbingu zinakusubiri kuona unataka kusema nini. Maana maandiko yanasema vinywa vyetu vinaumba, vinywa vinaumba. Utakapotamka Mungu atatekeleza, malaika watatumwa waweze kutekeleza kile ambacho Bwana anataka kukutendea. Haleluya! Kijana, tangulia mbele. Wakati wa mchakato wa kimungu, wakati wa mchakato wa kimungu, hata mke wangu itabidi atangulie mbele. Mwaka mzima nitafanyaje? Nitamtumikia Mungu kwa namna gani? Kwa sababu wakati wa maombi nitakuelekeza na itabidi uwe makini sana. Kuna watu ambao wameshatanguliza sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya kuendelea kukamata nyota yako, waendelee kuifaidi, wewe uendelee kucharara. Halo, tuko pamoja? Wako wengine ambao wameendelea kukusagia, Waswahili wanasema kusagia kunguni. Wanaendelea kukusagia kunguni ili uachane na huyo mumeo, kwa kuwa unawatesa sana, wanaona wivu. Wakati unawaza wenye wivu wajinyonga, wanakwambia utajinyonga, usubirie uone. Wao wanaenda kwenye madhabahu wanaweka vitu. Kwa ni lazima kufahamu ya kwamba maisha yako yatatunzwa na madhabahu. Nabii anamweleza Samuel, akamimina mafuta akasema, Bwana amekuweka Hivi unaelewa kwamba wasingekuwa na sadaka wasingekwenda kwa nabii? Wasingekuwa na sadaka wasingeweza kwenda kumwona mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walielewa ni kanuni, huwezi kwenda mikono mitupu. Wakaenda na sadaka. Lakini jioni ya leo sisi tumekuja tunajitambua 2024 ni mwaka ambao Mungu atakwenda kutuwezesha na kutusaidia. Kama ni hivyo basi kila mmoja awaze moyoni mwake atatembeaje na Mungu kwa mwaka 2024. Maandiko yanaeleza mstari wa pili sema, nao utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa kutoka katika mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako. Mbili, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia punda hao waliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwenye mwaloni wa Tabori. Hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Tano, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ng'ombe na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya! Sisi tunaelewa huo mchakato. Maandiko yanaeleza kwamba baada ya hayo yote anampa ishara kama tatu ili athibitishe. Kwa nini athibitishe? Kwa sababu maisha yake hayakuwa yana mawazo ya kuongoza nchi. Hakuwa anaelewa kwamba anaweza kuongoza nchi. Hakuelewa kwamba yeye anaweza kuwa mkuu kati ya taifa la Israeli. Na Mungu alikuwa amekwisha kupanga. Alikuwa amekwisha kumwazia kwamba huyu ndiye atakayewaokoa watu wangu, nitamtumia kama jemedari. Mwambie jirani yako, Mungu ana mpango na wewe. Leo ujue kukaa na madhabahu.
Wacheza na madhabahu.
Mwambie leo ujue kukaa na madhabahu, na ujue kutamka kwenye madhabahu, na uitegemee madhabahu. Umtegemee Mungu unayemwabudu, kwamba yeye ana majibu yako, kwamba yeye anaweza kukuwezesha, yeye anaweza kukusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Zile ishara tatu zikatimia. Ya mwisho kabisa alipokutana na wanabii akatambua ya kwamba sasa nakwenda kuwa mtu mwingine. Alipochangamana pamoja nao akaanza kutabiri, Roho Bwana akashuka juu yao, akaanza kutabiri, na pale pale akageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya! Leo umefika hapa, upo mchakato mrefu sana umeufanya. Wengine yawezekana wamelazimishwa kuja kwenye mkesha. Wengine wameelezwa usipoenda utaonekanaje, kwamba mchungaji amesisitiza sana. Wengine wamewaza kwamba itakuwaje kama sitafika, yawezekana leo kutakuwa na kitu cha tofauti. Nataka kukueleza wakati umefika. Huo wote ni mchakato ambao Mungu alitaka ujue ya kwamba ana makusudi na maisha yako. Simama juu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka nikupe neno la Bwana ili tutakapoanza kuomba tuombe katika mtazamo mwingine. Punga mkono kama tuko pamoja. Nilipokuwa nawaza na kumwambia Bwana tutafanya maombi kwa namna gani, lakini tutauendea mwaka 24 kwa namna gani, nikasikia moyoni mwangu msukumo mkubwa kwamba mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Nasema hivi, Nikasikia moyoni mwangu mwaka 2024 ni mwaka wa kupanda viwango vingine.
Amen.
Haleluya. Ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Ni kwa nini ni mwaka wa kupanda viwango vingine? Niliyatazama maisha ambayo tumeyaishi kwa muda ambao tumefanya huduma yetu Kagongwa miaka 3 sasa, tunaenda mwaka wa 4 kesho kutwa. Mwezi wa 4 tunatimiza miaka 4. Nikiangalia vile ambavyo kanisa linaendelea na shauku ya moyo wangu kuona Kagongwa inamfahamu Kristo Yesu na huduma yetu napanda, nikasikia moyoni mwangu mwaka 24 utakuwa ni mwaka wa tofauti. Bwana atakwenda kupandisha viwango vya kila mmoja mmoja. Viwango vya kiuchumi vinakwenda kupanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Chukua unabii wako sasa. Viwango vya kiuchumi vinakwenda kupanda kwa jina la Yesu.
Nachukua. Kazi inaenda kutokea. Naenda kupata mshahara mkubwa.
Viwango vya kiroho vinakwenda kupanda kwa jina la Yesu.
Biashara.
Viwango vya huduma vinakwenda kupanda kwa jina la Yesu. Viwango vya elimu vinakwenda kupanda kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako vinapanda, kwa familia yako vinapanda, kwa kizazi chako kitapanda kwa jina la Yesu. Viwango vya uhai vya uzima vinakwenda kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Utakwenda kuwa na level nyingine, sio level ya kawaida kwa jina la Bwana. Unakwenda kugeuzwa leo na kuwa mtu mwingine. Sema haleluya. Haleluya. Unakwenda kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Nasikia iko nguvu ya Mungu jioni leo. Unakwenda kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Unakwenda kupanda viwango vingine. Wewe kuanzia leo ona sio wa kawaida. Walikuona ni masikini, wewe sio masikini tena. Unakwenda level nyingine, unakwenda kuinuliwa tena. Waliona ni mtu unayelialia, wewe sio wa kulia tena. Yesu anaondoa huzuni yako na kilio chako. Unakwenda kupanda viwango vingine kwa jina la Yesu. Haleluya! Hicho ndicho Mungu anakwenda kukifanya. Sauli alipokutana na nabii alimweleza, Bwana amekuchagua na utakuwa mtu mwingine. Na mimi leo kwa kuwa tumekutana hapa, nakupa neno la unabii katika mwaka 2024 ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Kile utakachokifanya viwango vingine, kile utakachogusa viwango vingine, kile utakachotenda kiwango kingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ikiwa kuna nguvu ya giza ilikuzuia, leo inaachia haraka sana, maana tumegeuzwa kuwa watu wengine.
Iachie. Amen.
Iko nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, huko uwezo wa Mungu mahali hapa, wenye uwezo wa kutugeuza na kuwa watu wengine wa viwango vingine kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Shetani sikia, na majeshi yako yote, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni uganga, iwe ni ushirikina, iwe ni nguvu yoyote, lisikie neno la Bwana. Mwaka 2024 ni mwaka wa kupanda viwango vingine katika maisha yangu. Mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida. Ni mwaka wa kupanda viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia adui, ni mwaka wangu wa kupanda viwango vingine. Sitabaki nilipo, ninakwenda kusogea mbele, ninakwenda kusogea mbele, ninakwenda kusogea mbele. Ni mwaka wangu wa viwango vingine. Napanda kiroho tena, nakwenda kuongezeka, nakwenda kuongezeka kwa huduma yangu, nakwenda kuongezeka kwa uchumi wangu, nakwenda kuongezeka. Mimi sio kawaida.
Mimi sio mimi sio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaanza kutoa matamko. Shetani sikia, naanza kutoa matamko kwenye madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kupanda viwango vingine, ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Sitabaki nilivyo. Kuanzia sasa ninatoka, Ninatoka. Niliyokuwa nimeshikamana nao mbele, niliyokuwa nimeshikamana nao waanze kutangulia mbele, wanipishe, niko na madhabahu, wanipishe, niko na madhabahu. Nataka kusema na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kabarabose ketekerebosa rakapapa rabobose keteke rakapapapa, katika jina la Yesu. Sikiliza, haijalishi unatoka kwenye familia gani. Sauli alitoka kwenye familia ya wakulima, lakini akawa rais ama akawa mfalme katika nchi yake mwenyewe. Wewe ni mtu usiokuwa wa kawaida. Umebeba hazina ya kimungu, umebeba jambo la kimungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Karabasakayando rika parabababa rika parabaseka raka parabosekeanto. Jesus, Jesus, Jesus. Raka papapa. Kama tukiwa tunaomba watu wakianguka tusishughulike nao. Huu ni wakati wa mtu binafsi na madhabahu. Kama kuna chochote kitaendelea usishughulike nacho kwa sasa. Ni wakati wa madhabahu, ni wakati wa mtu na Mungu. Usikubali mtu yeyote akusumbue. Hata kama ni mgeni mahali hapo, usiwe mgeni, kuwa mwenyeji. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana na wewe, ni wakati wako na Mungu, ni wakati wako na Mungu. Usijihisi mgeni kwenye madhabahu ya Mungu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nataka nimsihi Bwana sasa. Bwana Yesu, ninakuita hapa. Wewe uliyenipaka mafuta kwa ajili ya utumishi huu, wewe ambaye uliweka neno la kinabii katika usiku wa leo kwamba 2024 utakuwa ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Malaika wa Bwana ambao wako tayari kutendea kazi maneno yetu, wako tayari kugusa maisha ya watu, wako tayari kuwatoa mahali ambapo wako. Naomba sasa waingie kazini pamoja nami. Baba, mapenzi yako yakatimizwe siku ya leo. Baba, mchakato wa kimbingu ukatimie. Yuko mwanamke hapa jioni leo, Bwana unataka ukamguse. Yuko mwanamke hapa jioni leo, unataka umpandishe viwango vingine, unataka kumtoa pale alipo. Leo kwa jina la Yesu atang'oka. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo nasema lazima atatoka. Yuko mwanaume hapa anapaswa kutoka alipo kwenda viwango vingine. Nimefanywa mwana. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika
Hao ndio waliaminio jina lake. Niko hapa mtoto wa Mungu, natoa matamko leo katika madhabahu ya Bwana. Nguvu za giza msikie, hamtaweza kunizuia. Ninatamka na sauti yangu iwe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Sauti yangu iongeze nguvu katika ulimwengu wa roho, ikavume, ikavume, majini yasikie, ikavume, mapepo yasikie, ivume, wachawi wasikie, ivume, waganga wasikie, ivume, washirikina wasikie kwamba mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kupanda viwango kwa jina la Yesu. Katika kila eneo napanda viwango.
Napanda viwango.
Aliyekuwa amenishika aniachie kwa jina la Yesu, aniachie.
Aliyekuwa amenishika
Ni mwaka wangu wa kupanda viwango vingine na kwenda kupanda viwango vingine kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana ingia ndani yangu, nigeuze na kuwa mtu mwingine wa viwango vingine kwa jina la Yesu. Nakupa dakika kama 5, tamka. Unataka viwango vingine kwenye maeneo gani? Taja maeneo yote ambayo unataka sasa. Mbingu ziko tayari kusikia. Ni wakati wa Mungu na maisha yako. Ni wakati wa Mungu na maisha yako. Ni wakati wa Mungu na maisha yako. Tamka, ardhi iandike leo. Mbingu ziwe shahidi ya kwamba Bwana anakwenda kufanya jambo. Anakwenda kufanya jambo. Baba, wasikilize watoto wako. Ni usiku wa matamko. Ni usiku wa matamko. Tumesogea kwenye madhabahu. Wanatakiwa kwenda viwango vingine. Hicho kiwango ambacho walikaa haipaswi waendelee kukaa Viwango vingine, viwango vingine vya huduma, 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 rika paraboshaka, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine vya huduma, viwango vingine vya huduma, viwango vingine vya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akatutumie kwa nguvu tena jioni leo. Roho Mtakatifu akatutumie kwa viwango vingine mwaka 2024 ukawa ni mwaka wangu wa kutumiwa kwa viwango vingine kwa habari ya karama, vipawa na huduma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kabaraba yanda raba yanda reka paraba baba baba, ukawa ni mwaka wa kutumiwa. Omba, omba, tamka, tamka, acha kukemea, tamka, toa matamko kwanza, wa shetani majini wasikie, nguvu za giza zisikie, wachawi wasikie, waganga wasikie. Toa matamko, unataka nini? Toa matamko, toa matamko, unataka nini? Sema unachotaka, sema unachotaka. Wewe acha kukemea, wakati wa kupiga vita bado. Wewe toa matamko, unataka nini? Mbingu zianze kuandika kile unataka. Baba raba yanda raba yanda raka para masaka yanda. Baba, kwa habari ya uchumi tena nikapande viwango vingine. Pandisha uchumi wangu Bwana, pandisha kiwango cha uchumi wangu kwa jina la Yesu. Kiwango cha uchumi cha kanisa kikapande kwa viwango vingine katika jina la Yesu. Kiwango cha uchumi wa mshirika moja moja nataka kipande kwa viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa zetu Bwana zikapande kwa viwango vingine. Rika parabasaka yabakoroborianda rika papa papa raba baba baba baba, kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango vingine, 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 nasema kwa viwango vingine. Wale ambao wanafanya biashara kwa viwango vingine, na tabiri mafanikio kwenye biashara yako, ukapande viwango vingine, mikono yako ikaingize faida, mikono yako ikaingize faida, ukapande kwenye biashara na ikapate kwa jina Yesu, kwa viwango vingine. Kwa habari ya ofisini mwako, ninatamka viwango vingine kwenye ofisi yako, viwango vingine, nasema kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa viwango vingine, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya mifugo, Bwana akupe viwango vingine kwa habari ya kazi zako za mifugo. Yesu akakuinue kwenye mifugo yako kwa jina la Yesu. Kwa habari ya ufugaji, Bwana akupandishe kwa viwango vingine tena, kwa viwango vingine tena, wakapatikane mifugo wa kutosha. Yesu akayabarikie mazao yako, akabarikie mashamba yako, akabarikie kazi yako kwa jina la Yesu. Mashamba yakabarikiwe, mashamba yakazae kwa wingi, viwango vingine na tabiri juu yako kuinuliwa kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya uchumi wako. Yesu na akupokee. Baba raba yanda raba baba, tamka matamko, tamka matamko. Unataka viwango gani 2024? Unataka viwango gani 24? Tamka kwanza, sema kwa habari ya ndoa yako, sema kwa habari ya watoto wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasogea sasa kwenda viwango vingine. Wewe adui uliyenishika, nyie mlionishika, mmenishika miaka mingi kabla sijazaliwa, mliyashika maisha yangu, mkashika nyota yangu, mkashika hatima yangu kwamba nisifanikiwe. Leo nimekuja kwenye madhabahu, ninayo sadaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ninayo sadaka, ninayo sadaka. Kama mliweka sadaka, kama mlitoa ng'ombe, kama mlitoa kama mlitoa wanyama, kama mlitoa chochote, mkafukiza kwenye madhabahu kwamba miyakamate maisha yangu hata kabla ya kuzaliwa. Sikiliza shetani, umechelewa, mipango yako imefeli kwa jina la Yesu. Leo niko madhabahuni, niko madhabahuni, ni usiku wa matamko, nipo kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninaenda katika madhabahu ya Bwana nikitengua sasa kila kilichofanywa kunizuia nisipande viwango kabla sijazaliwa. Enyi mizimu, mniachie sasa. Mapepo na majini, mniachie sasa.
Mapepo na majini mniachie sasa. Waganga na washirikina wote na wachawi wote, msikie habari hiyo. Leo napanda viwango. Ninapoendea mwaka 2024 napanda viwango vingine. Yote mliokuwa mmeyaweka ili kunizuia, ili kunikamata, ili kunikinga, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa kwa jina la Yesu. Ondoa vizuizi, ondoa vizuizi, adui ondoa, ondoa vizuizi kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi ulivyoviweka kwenye maisha yangu leo naviondoa. Vizuizi vya uchawi leo vinaondoka, vinavyonizuia kabla sijazaliwa, baada ya kuzaliwa, kwenye makuzi yangu, hata sasa, kwa jina la Yesu, kila kizuizi anza kung'oka, anza kung'oka. Vya uchawi ving'oke leo, vya uganga ving'oke leo, vya ushirikina ving'oke leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninataka kupanda viwango. Wewe unayenizuia kwamba nisisogee mbele, toka, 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 toka! Fire, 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 fire! Pigwa adui, pigwa, pigwa, moto, moto, moto! Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto! Waachie, wakuachie, sema wakuachie, wakuachie leo, wakuachie kwa jina la Yesu. Nataka kupanda viwango. Wewe adui ambaye ulitegwa, wewe adui ambaye uliwekwa, walinzi wote, piga walinzi wote ambao waliwekwa kukufuatilia kwamba usipande viwango vingine. Ninalo neno la unabii kwako. 2024 ni mwaka wa kupanda viwango. Lazima wakuachie hawa ambao walikuwa wamekukamata, hawa ambao walikuwa wamekushikilia, hawa ambao walikuwa wametumwa. Piga madawa yao, piga mizimu yao, piga ushirikina wao, piga kazi zao, piga moto, piga moto, fire, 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 piga, piga, shika upanga, shika upanga, piga kwa jina Bwana, piga moto, piga wote hao, piga wote hao, piga wote hao. Hao walinzi wanapigwa sasa, wanapigwa sasa kwa jina la Yesu. Waliokushika, wanaokuzuia, walioshika nyota yako, walioshika maisha yako, walioshika uhai wako, walioshika afya, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu. Hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunizuia. Nakataa kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuzuia kanisa, hakuna wa kuzuia kanisa. Kila uchawi ambao unafanya kushika huduma ya Victor Temple, nasimama kinyume, nashika upanga na chinja. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioshika huduma yako, waliokamata huduma yako, kwamba usiendelee, kwamba usikue kiroho, kwamba usisonge mbele, wanaozuia afya yako, wanaoshikilia afya yako, wamekuwekea magonjwa, magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyoondoka, leo nayang'oa kwa jina la Yesu. Panda viwango vingine, viwango vya afya. Natamka viwango vya afya kwenye tumbo lako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba raba koro morianda raba koro mosaya yaka baba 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 raka papa papa papa. Waliokushika wakuachie, waliokushika wakuachie kwa jina la Yesu. Waliokamata nyayo zako wakuachie leo, waliokamata miguu yako wakuachie leo, waliokamata maisha yako, waliokamata mikono yako wakuachie leo. Raba raba koro morianda raba koro mosia. Omba, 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 acha story, omba, omba, omba. Raba baba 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 raka paraba saka baba baba raka parabo seke peke rika papa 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 raka parabo saka yando rika papa raka parabo saka yanda raba baba baba raka parabo saka yanda raba baba baba Enda rabakorobosaka kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Waambie wakuachie, waambie wakuachie waliokukamata, walioshika maisha yako, walioshika ujana wako, walioshika uzee wako, walioshika ndoa yako, wanaofuatilia, waambie ni mwaka wa kupanda viwango. Walioshika elimu yako, walioshika ufahamu wako, kwa jina la Yesu. Hiyo ni vita, fire fire, piga moto, piga moto, acha uzembe kwenye maombi, piga moto, pambana. Maisha yako ni ya kwako mwenyewe, pambana kwa jina la Yesu. Piga hizo nguvu za giza, waambie wakuachie. Ni level nyingine, level nyingine, level nyingine. Wale marafiki ambao walikuwa wanakurudisha nyuma, ni wakati wa kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ni majini sikia, wachawi sikia, mizimu sikia, washirikina sikia, nguvu za giza sikia, mniachie leo kwa jina la Yesu. Sitavuka na nyie, navuka mwenyewe, navuka mwenyewe, sitavuka na nyie, navuka mwenyewe kwa jina la Yesu. Sitavuka na mizimu, navuka mwenyewe. Nimekuja kwenye madhabahu, ninatamka katika madhabahu, kila nguvu ya giza iliyonishika iniachie, iniachie. Kila nguvu iliyonishika iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Rababababa rakaparabosekea ikapapapapa yabarabosia. Jesus name. Sikiliza, ya wakati mwingine hamuelewi mambo haya. Kama wewe ni mgeni wa maombi ya vita, sikiliza. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Kama unafanya mchezo, bora ukasogea nyuma. Naona kuna watu wengine wanaongea, wanacheka. Usimsumbue mtu. Kama umekuja na rafiki yako, achana naye, kwani anakusumbua? Sipendi kuona watu wanaongeongea. Kama haujui kilichokuleta, nenda nyumbani kalale. Hapa sio sehemu ya mchezo, hapa ni sehemu ya matamko jioni leo. Usiondolee watu uwepo wao. Lazima uelewe kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Mungu anataka mchakato na maisha yako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Wewe nimesema sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Tamka mpaka uelewe. Tamka mpaka usikie. Tamka mapepo yasikie. Tamka majini yasikie. Tamka mashetani yasikie. Tamka wachawi wasikie. Tamka majini yasikie. Waganga wasikie. Washirikina wasikie. Mimi sio wa kawaida kwa jina la Yesu. Kama walizoea kukuchezea, waipate habari, wewe sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Kabaraba yando. Jesus name. Sikiliza, nataka tuingie kutoka kwenye madhabahu. Wajua kuna madhabahu zilikamata maisha yetu. Nimewahi kufundisha masomo kuhusiana na ranki za ufalme na mamlaka. Nisikilize, jitahidi kusikiliza. Jitahidi kusikiliza maelekezo haya ili utoke. Na kama mtu anakusumbua, sogea, toka huko ambako anakusumbua, njoo mbele ama rudi nyuma. Usikubali mtu akusumbue. Wengine wanatumiwa na nguvu za giza hapa. Usikubali mtu akusumbue. Umekuwa pepo kwa nini usumbue mtu kwenye maombi? Usikubali. Na ukiona uko na mtu aombi afanyeje huyo, kama ni aje eti kaa naye mbali, mwache peke yake. Usikae na watu ambao hawajui kilichowaleta hapa. Yaani nasikia uchungu sana. Huu ni wakati wa mka inayonizuia kupanda viwango vya kiroho mwaka 2024. Nakataa tarehe ya leo 31 ikawe ni historia kwamba kila nguvu ya madhabahu ya giza ilikuwa imenikamata, imeniachia. Ninatabiri na ninatamka katika madhabahu ya Bwana. Hili ni neno la unabii kwa mwaka wangu wote 2024 kwamba kila madhabahu ya giza iliyokamata maisha yangu isikie leo ni mwaka wa kupanda viwango vingine. Kila madhabahu iliyoshika, iliyozuia, iliyokamata maisha yangu lazima iniachie kwa jina la Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila sadaka, nabatilisha Kila sadaka nabatilisha, kila sadaka iliyotamkwa wekwa kwenye madhabahu, hizo kafara zilizowekwa kwenye madhabahu ili zinimiliki, zinitawale, ziniongoze kwa mwaka kesho 2024. Leo nakataa tarehe ya mwisho ya 2023, ninakataa kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu nazivunja vunja, naziharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naharibu sadaka zao, naharibu kafara zao, naharibu walinzi wao, naharibu matamko yao, naharibu maagizo yao, naharibu kila ambacho wamekifanya kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kupanda viwango kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kupanda viwango kwa jina la Yesu. Kila madhabahu niachie leo, wakuu wa madhabahu mniachie leo, enyi wakuu wa madhabahu niachieni leo, mashetani achieni maisha yangu, hiyo ni nguvu za giza, za madhabahu ya giza, achieni. Nimekuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninatamka kutoka kwenye madhabahu ya kila giza iliyokuwa imenikamata, iliyokuwa imenizuia, kwa jina la Yesu, piga fire, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 piga, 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 piga. Rakaparabababa. Kila madhabahu ambayo ilikuwa imekamata maisha yangu, iliyokuwa imenizuia maisha yangu, naitangazia, naitangazia, naitangazia katika ulimwengu wa roho, naitangazia, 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 naitangazia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote za ukoo wa giza zilizokamata maisha yangu,
Naitangazia hiyo madhabahu, hiyo madhabahu naitangazia kwa jina la Yesu, iniachie leo, niachie we madhabahu ya mizimu, madhabahu za mapepo, madhabahu za majini, za mababu, za mashangazi, za wajomba, kwa jina la Yesu, za ukoo wa mama, ukoo wa baba, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu nakataa kafara zenu, nakataa sadaka zenu, nakataa kila mlichokifanya, matamko yote mliyoyatamka kwa maisha yangu leo nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa kila madhabahu iliyokamata, niachie, niachie, achia, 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 kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haya, sikia, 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 sikia leo, sikieni leo, msikie, leo, msikie, leo, msikie, leo, msikie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 leo nakataa, nakataa, kwa jina la Yesu, ninakataa, nakataa, ninakataa, kwa jina la Yesu, ninakataa, kwa jina la Yesu, ninakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo leo niachie, achia, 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 kwa damu ya Yesu, iliyokamata akili yangu, hiyo madhabahu iliyokamata akili yangu, leo niachie, iliyokamata mawazo yangu, iniachie, iliyokamata ufahamu wangu, iniachie, iliyokamata hatima yangu, iniachie, iliyokamata nyota yangu, iniachie, iliyokamata riziki yangu, iniachie, iliyokamata mafanikio yangu, iniachie, iliyokamata maisha yangu, iniachie, iniachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia,
Iliyokamata akili yangu, hiyo madhabahu iliyokamata akili yangu iniachie, iliyokamata mawazo yangu iniachie, iliyokamata ufahamu wangu iniachie, iliyokamata hatima yangu iniachie, iliyokamata nyota yangu iniachie, iliyokamata riziki yangu iniachie, iliyokamata mafanikio yangu iniachie, iliyokamata maisha yangu ya kiroho iniachie, kwa jina la Yesu. Achia, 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 moto
achia, kwa jina la Yesu,
kwa
moto achia, achia, kwa moto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila madhabahu Madhabahu iliyokamata maisha yangu kwa jina la Yesu nakataa kwa jina la Yesu. Sikiliza rabasaka yangu raka baba, sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyopanda mwilini mwangu chochote kile nang'oa, nang'oa, nang'oa kila pando la adui la madhabahu ya giza kwa jina la Yesu nang'oa kila pando alilopanda kwenye mwili wangu, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwa jina la Yesu nang'oa, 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 toka, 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 toa, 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 piga, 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 piga. Piga magonjwa ya kurithi ya ng'oa kwenye mwili wako, ng'oa ya magonjwa ya ukoo, ng'oa ya magonjwa ambayo yamewekwa, magonjwa ya ukoo ya ng'oa yote kwa jina la Yesu. Acha kushangaa, omba, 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 ng'oa, ng'oa, ng'oa magonjwa yote ya ukoo. Hiyo ni madhabahu, magonjwa yote ya ukoo, hizo madhabahu za uchawi na uganga, maroho ya uchawi, maroho ya uganga, maroho ya ushirikina, maroho ya ulevi, maroho ya uzinzi, ya uasherati, maroho machafu mabaya, ng'oa leo, ng'oa leo, ng'oa leo, maroho ya utasa yaliyopandwa, magonjwa mabaya ambayo yamewekwa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Wengine wanashangaa, kama unashangaa nenda nyumbani kalale. Baba raba koro mojana, hatukuja kushangaa. Raba koro mosana ya baba baba alizonipatia, kila kitu alichonipatia kilichotegwa ili kunikamata, nabatilisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Kila zawadi ulizonipatia, kila kitu alichonipatia kilichotegwa ili kunikamata, nabatilisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Nabatilisha, nabatilisha kwa jina la Yesu.
Nabatilisha, nabatilisha kwa jina la Yesu.
Vyakula vyao walivyoniletea kwa jina la Yesu nabatilisha hiyo madhabahu hapaniteka, napanda viwango, napanda viwango, viwango vingine kwa jina la Yesu.
Vyakula vyao walivyoniletea kwa jina la Yesu nabatilisha hiyo madhabahu hakuniteka, napanda viwango, napanda viwango, viwango vingine kwa jina la Yesu.
Hamtanishika, hamtanishika, hamtanizuia.
Hautanishika, hamtanishika, hautanizuia.
Ninatoka, natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu.
Ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu.
Piga fire, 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 moto, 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 moto.
Fire, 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 moto, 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 moto.
Omba, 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 omba. Kataa hiyo madhabahu, madhabahu za marafiki zako. Wengine ni wazinzi, wengine ni wachawi, wengine ni wezi, wengine ni waongo, wengine wadanganyifu. Wengine wanakurudisha kwenye makosa, hawataki uendelee, hawataki usonge mbele. Hao marafiki wabaya, takataka kwa jina la Yesu. Kama raba koro mojana, rika papa papa raba koro mojana, raba koro msafara iliyofanywa kinyume na maisha yangu, kama waliweka agano, nalitengua, na kama wameliuisha nalifuta kwa jina la Yesu.
Kila kafara iliyofanywa kinyume na maisha yangu, kama waliweka agano nalitengua, na kama walimuisha nalifuta kwa jina la Yesu.
Nakataa sadaka zao walizozitoa kwenye madhabahu kwa ajili yangu, kwamba waniangamize, wanipoteze.
Nakataa sadaka zao walizozitoa kwenye madhabahu kwa ajili yangu, ili waniangamize, wanipoteze.
Nakataa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa matamko yao waliotamka kwenye hiyo madhabahu kinyume na maisha yangu, nakataa leo kwa jina la Yesu.
Nakataa matamko yao yaliyotamkwa kwenye madhabahu kinyume na maisha yangu, ninakataa leo kwa jina la Yesu.
Hayo matamko nayafuta, hayo matamko nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo matamko nayafuta, hayo matamko nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa maneno yao, maneno yao waliyosema kinyume na maisha yangu, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa maneno yao, maneno yao yaliyosema kwenye maisha yangu, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu.
Hayo madhabahu, hayo madhabahu, madhabahu ya giza, nakukataa, hautakuwa na nguvu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hayo madhabahu, hayo madhabahu, madhabahu ya giza, nakukataa, hautakuwa na nguvu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Naomba na kuamini.
Mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kupanda viwango kwa jina la Yesu, wa kupanda viwango, viwango vingine kwa jina la Yesu.
Mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kupanda viwango kwa jina la Yesu, wa kupanda viwango, viwango vingine kwa jina la Yesu.
Tulia. Rabasaka yangu raka papa papa, zima mziki mzee. Raka parabosia raka parababa raka baba baba. Bado naona watu wengine hawajaelewa.
Nimesema kama umekuja hapa na uelewe vizuri, karaboshia. Kama umekuja hapa uelewi kinachofanyika, kalale kichwa kisiume asubuhi. Ila kama unaelewa, endelea kukaa mkononi mwa Bwana. Nataka kila mmoja aombe. Na kama ulikuwa unapita kwa bahati mbaya ukaingia hapa, hili ni kanisa na tuko kwenye matamko. Sasa hivi tunataka tuombe. Sikiliza nikueleze, unajua tuna Yesu. Nasimama kinyume na kila madhabahu zilizosimama kinyume na maisha yangu. Kama kuna madhabahu ilifanya mambo kupitia vyakula, sikia shetani na majeshi yako yote kwenye tumbo langu, weka mkono kwenye tumbo langu, kila sumu, kila vimelea, kila chakula, kila kilichoingia kupitia vyakula, anza kuharibiwa, anza kuungua kwa jina la Yesu. Na piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto kwa jina la Yesu. Kila kilichoingia kinyume na maisha yangu, kilichotamkiwa, kilichonenewa, na haribu, nalitakasa tumbo, nalisafisha tumbo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalisafisha tumbo, nalitakasa tumbo, naliosha tumbo kwa jina la Yesu. Vimelea vyote, vimelea vyote vya nguvu ya giza, vya kichawi, haribika; vya kiganga, haribika; vya mapepo, haribika; vya majini, haribika; vya uchawi, haribika; vya uganga, haribika; vya mizimu, haribika; vya misukule, haribika kwa jina la Yesu. Napanda viwango, viwango vingine, hamna budi kuniachia. Nipo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nasema moto, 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 fire, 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 fire! Piga moto, piga moto, piga moto, unguza, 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 haribu kila kimelea, haribu kila pando lililowekwa kupitia vyakula kwa jina la Yesu. Kilichofanywa kule hotelini, kilichofanywa kwa jirani, kilichofanywa nyumbani, kilichofanywa popote, natengua, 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 natengua. Kilichoingia kwenye tumbo lako, kilichoingia kwenye tumbo, ungua, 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 vyakula hivyo, vyakula hivyo, vyakula hivyo, ungua, ungua, ungua. Weka mkono kwenye tumbo, acha kushangaa wengine. Baba ya baba baba baba, omba, omba, achana naye, omba, omba, omba. Raka para baba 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 baba. Kilichoingia kwenye tumbo haribiwa, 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 haribiwa. Raka para baba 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 baba, raka para baba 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 baba, rika para baba baba baba. Nasema haribiwa, kilichoingia kwenye tumbo na haribu. Hatavuka mwaka na hizo, hatavuka mwaka na Yesu. Nasema hatavuka mwaka na Yesu. Havuki, havuki na Yesu. Haya, ondoa shetani, hiyo madhabahu ondoa, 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 madhabahu ya giza ondoa, madhabahu ya giza ondoa, madhabahu ya giza ondoa. Ah! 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 Ah!
Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ya darabosa yakabarabababa yakarabosekeanto rikaparabosaka yandarabababa raba korobo yanda raka pa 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 pa. Shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo. Nasema naondoa hizo sumu, nasema naondoa hizo sumu, nasema naondoa, naondoa huo uchawi uliowekwa, hiyo madhabahu lazima uondoe. Nasema shetani ondoa, nasema ondoa, nasema ondoa, toa, ondoa, toa, ondoa, toa, ondoa, toa, ondoa, toa, ondoa, ondoa kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Nasema ondoa, nasema ondoa, nasema ondoa, nasema ondoa, nasema ondoa. Ingia ndani, ingia ndani, acha kuombea nje, ingia ndani. Raka pa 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 pa, raka ba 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 ba, yote iko raka parabosaka ya pa ba ra ba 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 ba, raka para ba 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 ba, raka paraboseke teke, raka pa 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 pa, raka parabosaka. Nasema moto, mdhibitini huyo mtu, msimshinde kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nguvu ya giza toka, potea. Nasema nguvu ya giza, haya wote toka, ondoka kwa moto lao, toka, ondoka, mlioingia kwa njia ya maji, mlioingia kwa njia ya silaha, kila silaha pigwa, kila silaha, kila silaha, kila silaha iliyopangwa kinyume na mimi haitavuka na mimi. Nasema hautavuka, nasema hautavuka. Kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha iliyopangwa kunishambulia mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kuvuka, ni mwaka wangu wa kupanda viwango vya kiroho, ni mwaka wangu wa kupanda viwango vya kiroho. Nasema hautavuka na mimi, niachie kila silaha, kila silaha ya uchawi inarudishwa, wanapigwa wao, wanakufa wao, kila uganga wanakufa wao, wanapigwa wao kwa jina la Yesu. Kila uganga wanapigwa, wa majini hayo yanapigwa, mashetani hayo yanapigwa, misukule hiyo inapigwa. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, vunja silaha zao. Bomoa, bomoa, geuza kwa maadui zao, geuza kwa maadui zako, geuza hizo silaha, geuza hayo mabaya. Imeandikwa Kumbukumbu la Torati 10:15 ya kwamba mabaya yote yatageuzwa kwa maadui. Kila baya ambalo limetamkwa, kila baya ambalo limenenwa, kila baya ambalo limetamkwa, wote wakuchukiao tunarudisha kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha inageuka kwao, inarudi kwao, inageuka kwao, inarudi kwao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Poteza, sikia leo, nipo kwenye matamko, kwenye madhabahu ya Mungu, ninajidai hapa, ninasema hapa na ujasiri hapa, kila ulichonipotezea nataka urudishe. Wachawi sikieni, rudisheni. Waganga sikia, rudisha. Majini sikia, rudisha. Washirikina sikia, rudisha. Mizimu sikia, rudisha. Kwa jina la Yesu narudisha, narudisha haki yangu, narudisha kilicho changu. Anza kutamka kwa kurudisha sasa. Anza kutamka, anza kutamka. Yako mambo mengi unatakiwa urejeshewe, unatakiwa urejeshewe mambo mengi. Acha kushangaa watu, kama umechoka nenda kalale nyumbani. Kama raba korobo yanda raba korobo shia reka pa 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 pa. Amani yako imepotea, umepoteza amani, umepoteza amani, rudishiwa amani. Umepoteza ndoa yako, umepoteza ndoa, umepoteza mwanaume, umepoteza mke, umepoteza watoto, rudisha. Umepoteza pesa, umepoteza elimu, umepoteza nyota yako, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha haki yako. Narudisha, narudisha mali zangu nilizokuwa na miliki, narudisha utajiri wangu kwa jina la Yesu. Narudisha utajiri wangu, narudisha utajiri wangu, narudisha mali zangu, narudisha, narudisha afya yangu, narudisha, narudisha ufahamu, narudisha akili yangu, narudisha mwelekeo, narudisha wake zao, narudisha waume zao, narudisha watoto wao, narudisha kizazi chake, narudisha kwa Jina Yesu. Ewe shetani, chochote ulichokuwa umeiba, chochote ulichokuwa umepoteza, nasema rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha hapo. Haya, rudisha hapo, rudisha hapo. Haya, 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 rudisha, rudisha hapo. Tembea kwa moto lao. Haya, rudisha, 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 rudisha. Fire! Rudisha, Jesus name. Yes, rudisha nasema, rudisha nasema. By fire, by force, nasema rudisha katika jina la Yesu. Rudisha afya yake, hiyo afya, hiyo afya. Umechezewa mno mpaka hospitali wameshakufahamu, maduka ya dawa wanafahamu dawa zako, wanakuelekeza kwamba wakupe na dawa nyingine. Nasema hivi, afya yako iliyoibiwa narudisha. Haya magonjwa nayakataa, haya magonjwa nayakataa. Nasema rudishiwa afya yako, nasema rudishiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, uchumi wako irudi, nyota yako irudi, nyota rudi, nyota, nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha mafanikio yake. Nasema rudisha, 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 rudisha uzao, rudisha kizazi, rudisha, rudisha nguvu za kiume hizo zirudi kwa moto lao, rudisha, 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 rudisha ustawi, rudisha ustawi, rudisha ustawi, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yakabarabasakayande. Ninakataa kwa jina la Yesu kilichowekwa kupitia ukoo, nakataa ukoo wangu, hiyo madhabahu nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa walioweka magano, walioweka magano kwa niaba yangu, walionisaidia eti wananihurumia, wakaniweka kwenye madhabahu za giza. Leo nakataa, najitoa, najitoa huko kwa jina la Yesu. Natoka, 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 natoka. Piga fire, rabo sheketekerebo shaka. Natoka, natoka. Walioniingiza kwa niaba, watu wa ukoo wangu walioniingiza kwamba wananihurumia, wale wa ndugu zangu walioniweka kwamba wananihurumia, ninatoka leo, ninakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema nakataa, nasema nakataa, nasema nakataa, nasema nakataa, nasema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kuamini, amen. Raboshaka, sema amina, sema amina, sema amina, sema amen. Muda unakwenda, muda unakwenda. Haya, tunataka tuingie kufuta kila lango. Sikiliza, nataka tukimbie haraka, niandalie miziki yangu huko, usiwashe sasa hivi, andaa kabisa, andaa kabisa. Nataka tuanze kushangilia muda sio mrefu. 2023 kwenda 2024, achia vizuizi vyote, achia ukuta yote vunjika, mageti yote vunjika, hayo mageti nayavunja vunja, nayavunja vunja, hayo mashimo yaliyonikamata, hayo mashimo, hayo mashimo, natoka, natoka, natoka. Hivyo vizuizi vinavyokuzuia, vilivyokamata ndoa yako, vilivyokamata ndoa yako, wanataka uwe mzembe, wanataka utoke kwenye ndoa yako, wanataka kukuharibia. Haya, vunjika, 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 moto! Fire! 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 Piga moto, vizuizi achia, vizuizi achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Shangilia
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.